Kile ambacho unacho usione aibu kukizungumza. Kile ambacho ni kero yako basi kizungumze ili sisi tukifanyie kazi. Na pia kama una plani mpya, kwa sababu tunaenda mwaka mpya, Mwenyezi Mungu akitujalia, basi sio vibaya wewe tupe plani yako, sisi tutaifanyia kazi mwakani na tuone jinsi gani tunapiga hatua moja kwenda nyingine. Karibuni, na tutaanza kama ifuatavyo. Kwa ajili ya simu. Jamani, tunatumia simu kweli, lakini ukiwa kazini jaribu kujali basi. Kwa nini bosi achukue simu yako akashinde nayo yeye? Kwa sababu gani? Wewe unapata tatizo tu kidogo, I'm call you my boss. Hadija leo kafanyaje? Mteja kamsonya nini? Umeona? Wakati huo mteja alomsonya Hadija ameshaondoka, hakununua dukani. Azasuru kama mnavyomjua kwenye mambo ya anka la maokoto, kidogo hapo kipande hicho kwake sio poa. Atakuja kwa ajili ya Hadija, atafanya atakaloliweza kwa ajili ya Hadija, lakini kumbe lile kosa halikuwa kubwa kiasi kile, na ulikuwa una uwezo wewe wa kulitatua, na lile jambo likafanya nini? Likaisha na likaenda na mambo yakaenda vizuri.